Tumbatu Tumbatu ra.
Mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali katika awamu ijayo inakusudia kujenga barabara za zege katika kisiwa chote cha Tumbatu. Dr. Mwinyi aliyasema hayo alipokuwa akizungumza na mamia ya wananchi na wanachama wa CCM katika mkutano wa kampeni uliofanyika Uvivini, Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Zangu mkaniambia swala la barabara. Mgombea wa wawakilishi kasema ilikuwa watu wanatembea hapa. Sasa hivi tukasema tutajenga barabara katika kisiwa chote hichi. Ilikuwa kuna njia tatu za kujenga barabara. Aidha tujenge za lami, au tujenge za vitofali, au tujenge za zege. Wakatuambia wataalam kwamba za lami zitakuwa tabu kwa sababu lami kuisafirisha kutoka kule mpaka hapa itakuwa imeshaganda. Kabaki njia mbili, aidha vitofali au zege. Wakaanza kuweka vitofali, mkasema sisi haturidhiki na vitofali, tunataka za zege. Tumeshamwambia mkandarasi, ameagiza vifaa vinakuja, tujenge barabara za zege. Kisiwa kizima hichi kitakuwa kina barabara za zege. Ndugu zangu, kuna swala la gati. Gati hii ni changamoto kubwa sana. Hapa bado watu wanasubiri maji yatoke yaingie ndio wafanye shughuli zao. Tunataka kurekebisha hali hiyo. Tutajenga gati hapa iwe muda wote unaingia na kutoka. Kwa hivyo tumeshawakabidhi wakandarasi, tumewapa kazi ya kuijenga gati hii. Hawa hawa watakaojenga barabara watajenga na gati hii ili kusiwe tena na tatizo la kusubiri maji kwa shughuli za watu za kiuchumi, lakini hata pale ambapo watu wanahitaji kupata huduma za tiba kabla hospitali haijafunguliwa waweze kupata huduma za tiba kwa haraka.
Sambamba na hayo, Dr. Mwinyi amewahakikishia wananchi kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira bora ya elimu ili wanafunzi wasome vizuri na kuongeza kiwango cha ufaulu, na kuahidi kuajiri madaktari na wauguzi sambamba na vifaa vya kisasa ili kuongeza hadhi hospitali ya wilaya inayojengwa kuweza kutoa huduma za kibingwa ikiwemo operation na masuala ya uzazi. Nikiripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Hashim Kasim, Daily News Digital.